Muhammad, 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 Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ehe, inshallah hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine kukutana hapa. Mwenyezi Mungu atujalie mafanikio na baraka katika skuli yetu hii. Ila ndugu zangu tu wazazi, nalikumbusha suala sugu sana la kulipa, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kulifanikisha swala hili. Baada ya hayo, nisipoteze muda, namkaribisha mudiri wa madrasa Sheikh Faki. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in ba'd. Ndugu wazazi, walimu na wageni mbalimbali, kwanza tunatoa shukrani zetu kwa ujio wenu na kuyaona yale ambayo watoto wetu wameyafanya na wanaendelea kuyafanya ndani ya mkusanyiko wetu huu wa mwaka wetu wa pili kutoka 2022 hadi mwaka huu 2023 na kujiandaa na 2024 insha Allah. Ndugu wazazi, bila shaka tumeona watoto wetu jinsi gani wanafanya. Pana mengi ambayo yanatarajiwa kufanywa na ndani ya 2024 baada ya kusoma lugha ya Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, basi tumepata ushauri na kusoma lugha ya Kituruki. Biidhnillah, mwaka ufuatao itakuwa ni syllabus maalum. Sherehe zetu nafikia hapa na tutaifunga shule yetu kuanzia tarehe 20. Baada ya kutoka watoto ziara yao ya kesho, tutakuwa na mapumziko mpaka tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024. Hapo tutaanza masomo yetu rasmi. Baada ya kumaliza sherehe zote za kiserikali, tutakifungua masomo yetu kama kawaida. Ujumbe wangu kwenu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia, albirru la yabla wadhambu la yansa wadayyanu la yamut kama tudinu tudanu, au if'al ma shit kama tudinu tudanu. Tumekuwa na mtindo kwa subra zetu wa kuwavumilia wale ambao wanachelewesha ada, wanawatoa watoto shule hali ya kwamba ana mzigo wa 300,000, 4, 5 kuendelea. Tuko Waislamu, umefunga mkataba, tunaambiwa wema wako hauozi, dhambi lako lifanyalo hali sahauliwi, na mwenye kudai hafi. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala yupo na deni hilo, usije ukasubiri umefariki unasubiriwa utajiwe, nani anakudai? Elewa una deni katika Ashifa Islamic School. Kwa hiyo kumtoa mtoto kwa sababu ya deni sio mwisho wa tatizo. Umefunga mkataba, njoo tumalizie, kisha chukua uhamisho. Shule yoyote kwa kiwango chochote alichokuwa nacho, tutakupa ruhusa ukamsomeshe mtoto popote utakapo. Albirru la yabla wadhambu la yansa au la yunsa wadayanu la yamut if'al ma shit kama tudinu tudanu. Kwa hiyo sina makubwa isipokuwa nitafikia hapa, na taarifa rasmi ya safari yetu kesho. Tunawataka watoto wetu wote saa 1:30 wameshafika katika kituo. Atakayechelewa atarudi naye nyumbani, na saa 11 kamili Elewa umefika kituoni kuja kumpokea mtoto, safari yake hiyo inshallah itakuwa amerudi. Wallahi sina la kusema isipokuwa nina furaha kwa watoto wetu, wametufanyia nini? Bila shaka mwenye jicho haambiwi tazama, kila mmoja anaona jinsi gani wale walimu ambao wanapokea sadaka yako shilingi 7,500 kwa kila mwezi, ndio pesa ambayo unatoa kumlipa mwalimu wa skuli na shilingi za 10. Kupitia nia zenu ndipo mtaruzukiwa na mtapewa mazuri. Kwa hiyo mtunze mtoto wako vizuri kwa Allah siku za mbele, lakini wazazi tutasubiria watoto wapate chochote ili tuondoke nao biidhnillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.